Kaunti ya Nairobi, katibu wa elimu ya msingi Profesa Julius Bitok aliongoza ufunguzi wa mitihani ya KPSEA na KJSEA katika shule ya msingi ya Olympic iliyoko Kibera. Bitok alitaja kuwa Wizara ya Elimu pamoja na serikali ipo tayari kwa mitihani hii na kuwa washikadau wote wamehamasishwa ili mtihani huu ufanyike vyema. Aidha, amehakikishia taifa kuwa serikali imetoa fedha zote zinazohitajika ili kuendeleza mitihani hii. Kadhalika, amewasihi walimu na wasimamizi kuendesha tathmini hii kwa uadilifu.
That we have released all the monies that are required to ensure that the smooth examination administration. We gave out, the government provided all the money for all the candidates, and nobody should have any excuse whatsoever why they should not be facilitated to do these examinations. For KJSEA, it is historical. It is the first time in the history of this country that our learners are sitting for this exam, which will culminate into ensuring that we have a smooth transition from junior school to senior school. Our learners are prepared. We have enough spaces in senior school, grade 10. We have 2.4 million spaces against 1.1 million learners. So we have prepared everything.
So as these learners are sitting for their summative assessment this morning, they already have their 40%. What they are looking for is only 60%. And that has been the practice with KPSEA, and it will continue with KJSEA. That is the main difference between the exams we have been administering under 844 and the assessments that we are administering under the competency-based education.